Ujumbe wa leo unasema utapokea furaha baada ya dua na maombi yako kwa wakati sahihi wa Bwana. Neno fupi sana. Lakini ujumbe wangu nilioandika mimi unasema utapokea furaha baada ya dua na maombi yako kwa wakati sahihi wa nini? Wa Bwana. Amen. Hapa nitagusa kisa kidogo cha Zakaria na mke wake nani? Elizabeth. Hawa watu waliishi kwa muda mrefu sana. Na huyu Elizabeth alihesabika kuwa ni nani? Ni tasa ambaye hazai. Amen. Zakaria alimvumilia mke wake kwa muda mrefu sana, na maisha alienda wakivumiliana. Amen. Huko akimtumikia Mungu kwa hali yoyote ile ambayo iliwakuta wakati huo. Wakiwa wanamtumikia Mungu, siku moja akawa anakwenda hekaluni kufanyaje? Kusali, kuomba. Alipokwenda ghafla, alipofika madhabahuni akakutana na nani? Na malaika. Akampasha habari, akamwambia, Zakaria, usiogope, mkeo atachukua mimba na atazaa mwana, na hicho kitakachozaliwa kitakuwa kikuu. Sasa nikupe mfano hapa, kabla Yesu hajazaliwa, amen, aliandaliwa mtu kwa ajili ya kuandaa mazingira ya Yesu ambaye alikuwa ni Yohana. Hasa katika kuzaliwa kwake Yohana ni kama vile Yesu alivyozaliwa. Ilimchukua muda sana Elizabeth kupata mtoto ambaye anaitwa nani? Yohana. Mpaka amekuwa mtu mzima mzee kabisa. Na wakati huo ni tasa. Na Zakaria akajiona kwamba yeye sasa ni wakati ni light off, kwamba haiwezekani tena. Lakini Mungu anasema endelea kumshikilia yeye, kwa sababu yeye ndio anaye majibu yako. Majibu yako yako kwa Mungu, majibu yako yako kwa Bwana, sio kwa mwanadamu. Utaomba we, utaomba we, lakini Mungu anakuambia majibu yako yapo, ila anasubiri wakati sahihi. Amen. Naomba nikupe mfano mmoja mdogo tu. Mimi unaponiona hapa, wakati wangu ulikuwa bado, amen, wa kumiliki mali nyingi na utajiri. Mimi nasema bado haukuwa tayari. Mwaka alioandaa Bwana wa mimi kuwa tajiri na bilionea au trilionea, sio? Ulikuwa bado. Hata wewe wakati wako bado. Wakati wako Mungu aliopanga upo. Amen.
Amen.
Kwa nini nasema haya? Kwa sababu nilifanya kazi, nikaajiliwa, nikatoka hapa nikaenda kufanya kazi mkoa mwingine, na huko ndio neema ikafunguka. Amen. Nikamiliki vitu vingi vikubwa na nilikuwa maarufu sana, lakini umaarufu wangu si bure mbele za Mungu. Fedha nilizokuwa nazo si kitu mbele za Mungu. Mali nilizokuwa nazo si kitu mbele za nani? Za Mungu. Nilifanya vitu vingi, lakini Mungu akasema uko sehemu wewe nimekuandaa na kusubiri kwenye kona yangu. Haleluya. Mungu akawa amepozi sehemu namna ananisubiria mwenyewe. Mwenyewe naluka luka. Haleluya. Amepiga pose anasubiria tu. Wewe ukija hapa tunakukamatia hapa hapa. Amen. Ikaenda ikaenda ikaenda. Akanikuta sehemu ambayo halipaswa kunikuta. Yesu akanikuta hapo. Haleluya. Aliponikuta sikurudi nyuma tena. Haleluya. Na mimi nikasema, hey, hapa hapa sasa mimi ndio natoka na kwenda zangu mbele zaidi. Kwa sababu gani? Kuna mpango wa Mungu anaupanga juu ya maisha yako. Ndio unaweza kukuta leo unapata, kesho unakosa. Leo unapata, kesho unakosa. Kumbe kuna mpango sahihi ambao Mungu ameupanga bado haujakamilika. Ukishakamilika hakuna kitu kurudi wapi? Nyuma. Utaona mambo yanakwenda wapi? Mbele. Sema wakati wangu upo.
Wakati wangu upo.
Wakati wangu upo.
Tena Bwana ameuandaa wa furaha na mafanikio katika jina la Yesu. Amen. Amen. Kwa hiyo ukiangalia mfano wa kina Zakaria na mkewe, walikuwa wamekuwa watu wazima sasa. Amen. Wakaona sasa haiwezekani. Mpaka anapokuja kupata habari kutoka kwa malaika kwamba sasa mkewe atafanyaje? Atapata mtoto. Akasema haiwezekani. Kwa hali aliyokuwa nayo, hata ungekuwa wewe kibinadamu ungesema mimi nishakuwa mzee tena nitawezaje kuzaa? Hii ngoma haiwezi kutoa kitu, au sio? Lakini malaika akamwambia, wewe unakataa ujumbe wangu. Akapata na adhabu, utakuwa bubu mpaka utakapozaa. Amen. Kwa sababu gani? Halikaidi. Anasema inawezekana kweli? Wewe unaomba kila siku, alafu bado na Mungu anakuambia mimi nitakupa, alafu unasema mimi hapana, Mungu hawezi kunipa. Unaomba nini sasa? Unapoomba lazima utengeneze imani yako kwamba nitafanikiwa tu na nitashinda. Amen. Kwa hiyo huu mfano unatupeleka mbali kwamba tuna wakati mzuri wa kuomba na majibu yetu kutokea kwa wakati uliokuwa nini? Sahihi. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Sema kuanzia leo sitokata tamaa, kwa sababu nafahamu wakati wangu upo, nitafanikiwa kwa jina la Yesu. Fungua kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 26. Soma pale tusikie.
Nitasoma kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 26. Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana.
Sema wote wawili walikuwa na haki mbele za Mungu.
Wote wawili walikuwa na haki mbele za
Maanake ni nani na nani hao? Zakaria na nani? Wote walikuwa na haki mbele za nani? Za Mungu. Yaani mke na mume wote walikuwa na haki sawa. Endelea pale.
Wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama.
Wakiendelea katika amri zote za Bwana, Ndiyo.
Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeti alikuwa tasa.
Walikuwa hawana mtoto. Aha, maana Elizabeth alikuwa nani? Tasa. Sema tasa.
Tasa.
Tasa ni kitu ambacho hakiwezekani. Tasa ni mtu ambaye hazai. Haleluya. Kwa mfano, tuzungumzie habari ya uchumi. Kuna mtu hapa uchumi wake ni tasa. Biashara yake ni tasa. Ndoa yake ni tasa. Kila kitu ni tasa ni kitu ambacho hakiwezekani kufanyika kuwa kitu. Haleluya. Kwa hiyo huyu Elizabeth alikuwa ni nani? Tasa, maana yake hawezi kufanyaje? Hawezi kuzaa. Hata ale mbegu kiasi gani, uzao haupo. Na leo hamna matasa. Usiongee kwa woga, mwana wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Matasa wapo hawapo?
Wapo.
Matasa wapo. Na wanahangaika na wanapambana kweli. Kula dawa za kienyeji we, kula makaratasi. Kuna makaratasi mengine yanachorwa na watu fulani. Yanachorwa kwa rangi ya njano hivi. Alafu wanapewa weka changanya kwenye maji alafu unakunywa. Alafu utapata uzao. Pambana kweli. Lakini nikwambie mwana wa Mungu, kama Mungu alikupa ahadi yako, ahadi yako ipo, haijakwisha. Wewe sio tasa, utazaa kwa jina la Yesu.
Amen.
Ikiwa biashara yako utazaa kwenye biashara. Ikiwa ni uchumi wako utazaa katika uchumi wako. Ikiwa ni kilimo utazaa katika kilimo. Ikiwa ni uchumi utazaa katika uchumi. Ikiwa ni afya utazaa katika afya. Kuanzia leo inuka, watoto wako wasianze yaani kuumauma kwa watoto wako, weka nukta kwamba utasa wa magonjwa wa watoto wangu nukta. Kuanzia leo mtoto wangu hataumwa tena.
Amen.
Kataa utasa wa magonjwa.
Amen.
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 Tangaza uzima. Tangaza furaha.
Amen.
Tangaza baraka.
Amen.
Tangaza uchumi mzuri.
Amen.
Tangaza maisha mema katika jina la Yesu.
Amen.
Kiuhalisia unaweza kuona Zakaria alifanyaje? Alikata nini? Tamaa. Sasa haiwezekani. Sasa Mungu bora, Mungu sasa nichukue biashara fanyaje? Ishia hapo. Shakuwa ni mzee, sina hata katoto kamoja. Hata kakusingiziwa. Kwa sababu mke wangu ni tasa. Basi akakubali yote kwamba mke wangu ni tasa. Tutaendelea kumheshimu Mungu hivyo hivyo na utasa wa mke wangu. Mwisho wa siku Anatokea malaika Gabriel anamwambia mke wako atafanyaje? Atazaa mtoto. Atazaa mwana. Akaambia sasa, kwa sababu hiyo, ili watu wasikuulize maswali, utakuwa bubu. Amen. Na wewe jifunze kukaa kimya sasa. Mungu akutendee mambo makubwa. Jifunze kukaa kimya. Mungu akutendee mambo mazito. Jifunze kukaa kimya. Mungu akutendee mambo mazuri.
Amen.
Amen. Akakaa kimya mpaka alipozaa mtoto. Endelea pale.
Mstari wa 21.
Ndio.
Na wale watu walikuwa wakimngojea Zakaria,
Watu wamekaa na msubiri Zakaria kwa hamu kutoka kule ndani hekaluni.
wakistaajabia kukawia kwake mle hekaluni.
Akakawia kurudi pale,
Alipotoka hali hawezi kusema nao, walitambua ya kuwa ameona maono ndani ya hekalu.
Hem, sikiliza nikwambie, kwa mfano leo hii nimewaacha nje baba yenu, sawa? Nimeingia ndani kumshukuru Mungu, sawa? Alafu mnajua kabisa baba nimebeba maono, si ndio? Kumbe nimepata ujumbe wangu ule, afu natoka zangu nje. Unauliza wakati umetoka ulikuwa unaongea vizuri, baba vipi? Baba vipi? Damu ya Yesu. Vuta hiyo picha. Haleluya. Mungu ana makusudi. Mungu ana mambo makuu. Mungu ana mambo ya ajabu ambayo akiyatenda hapa hamna mtu anaweza kuyageuza. Amen. Na ndio maana Mungu analeta maono kwa watu wake. Analeta utabiri kwa watu wake. Analeta unabii kwa watu wake. Ujumbe unatoka kwa malaika. Usione mimi nikakwambia kitu, ujumbe mimi nalipata kutoka kwa nani? Kwa malaika. Anayeniongoza kusema ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Hata hapa siongee mimi.
Amen.
Roho wa Mungu ananituma ni jinsi ya kuongea na ninyi hapa.
Amen.
Sio kwa akili zangu wala kwa uwezo wangu mimi.
Amen.
Ni Mungu mwenyewe na Roho Mtakatifu akitenda kazi ndani yangu.
Amen.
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 Hata huu ujumbe ni malaika aliniambia katoa ujumbe huu ili watu wangu wapate kupona, ili watu wangu wapate kuamini, ili watu wangu wapate kukombolewa kwa damu ya nani? Ya Yesu. Malizia pale.
Alipotoka hali hawezi kusema nao, walitambua ya kuwa ameona maono ndani ya hekalu.
Wao walijua ameona nini? Maono. Kumbe akashapigwa kule ndani. Kwa hivyo kuanzia sasa utaongea wewe mpaka utakapozaa. Endelea pale.
Naye aliendelea kuashiria akakaa bubu. Ikawa siku za huduma yake zilipokuwa zimetimia, akaenda nyumbani kwake.
Akaenda nyumbani kwake.
Hata baada ya siku zile, mkewe Elizabeth alichukua mimba, akatawa miezi 5, akisema, hivi ndivyo alivyonitendea Bwana katika siku zile alizoniangalia, ili kuniondolea aibu yangu mbele ya watu.
Akatawa miezi 5, Ndio. Elizabeth anazungumza sasa. Mungu amemwondolea nini? Aibu. Kina mama wengi wanaishi na aibu leo. Kina mama ndio wanaopata aibu zaidi kuliko wanaume. Hasa hao wanaokosa watoto. Umeolewa ndoa nzuri na matarumbeta na nyimbo nyingi, vinubi vikaimba. Ingia ndani ya nyumba, no children, no toto. Unaanza kupambana toto. Ukimwona mwenzako na mtoto unatamani, hey, jamani angekuwa wangu yule. Watu wameshaanza kukuambia wewe ni nini? Ni tasa. Lakini wewe sio tasa. Mungu anakupima katika imani yako ndogo uliyokuwa nayo. Umeomba wewe ukaona sasa kuomba kumechoka. Huyo kwa kale Bwana. Amen. Umeenda kwa kale Bwana kule, hamna kitu, zero. Una kale Bwana. Nenda kwa mtu mwingine, unahamisha vikijiwe. Enda vijiwe vyote maliza.
Mwisho wa siku unarudi tena pale pale, unakuja kwa Mungu. Mungu, nimerudi tena. Lakini una roho ya kukata tamaa imeshaingia ndani yako. Kwa sababu ulishakuja kwa Mungu ukakosa, kwa mwanadamu ukafanyaje? Ukakosa. Yuko mtu mmoja nilipata kesi yake moja hivi. Yeye alizunguka sana. Akaokoka kabisa. Akakaa kwa Mungu sana. Ikafika miaka mingapi? Miaka 7. Akasema sana natoka, akaanza kwenda nje sasa. Fanya kila njia anazofanya, atafute nini? Mtoto. Akakosa. Kashanga duniani ukakosa. Sasa anakuja anakutana na mtumishi wa Mungu. Anamwambia mtumishi wa Mungu, mimi nishasali sana na siwezi kupata mtoto. Kwa sababu daktari ashasema kwamba mimi nani si nini. Daktari sio mwenyewe. Daktari anaweza kusema kwa akili zake, lakini Mungu ana makusudi yake pia. Amen.
Amen.
Daktari wa mwisho ni Yesu,
Amen.
ambaye ndio mwenye majibu ya kweli juu ya maisha yako, juu ya watoto wako, juu ya ndoa yako, juu ya mke wako, juu ya mume wako, juu ya uchumi wako. Yesu pekee ndio ana majibu ya pekee yake. Majibu ya mwisho, last answer kutoka kwa Yesu. Usiangalie majibu ya duniani. Haleluya. Jibu lako la mwisho linatoka kwa nani? Kwa Yesu. Tena miujiza. Zakaria akaambiwa utapata mtoto, akapata mtoto. Alipopata mtoto, mke wake Elizabeth anasema anamshukuru Mungu kwa sababu ameondolea nini? Aibu. Ilikuwa ni aibu nchi nzima. Mungu naye akakuondolea aibu kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu naye akuondolea aibu yako kwa jina la Yesu. Mungu naye akuondolea aibu yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Aibu ziko za aina nyingi. Utasa uko aina mwingi. Kila utasa uliokutembelea ikiwa ni aibu kwako, Bwana akakuondolea hiyo aibu katika jina la Yesu. Pokea kuondolewa aibu kwa jina la Yesu. Amen. Sema napokea, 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 napokea. Malizia pale.
Mstari wa 26.
Ndio.
Mwezi wa sita, malaika Gabriel
Ndio. Mwezi wa sita.
alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya.
Rudia tena pale.
Mstari wa 26.
Ndio.
Mwezi wa sita, malaika Gabriel alitumwa na Mungu.
Mwezi wa sita. Malaika Gabriel. Yaani malaika Gabriel baada ya kutoka kwa Elizabeth kule kwa Zakaria, baada ya kumaliza kazi iliyofuata ilienda kwa nani? Alikuja kwa Maria nani? Magdalena, mwezi wa sita. Kaa ukijua kwamba kumbe kuzaliwa kwa Yohana ndio chanzo cha kuzaliwa kwa nani? Kwa Yesu. Kwa hiyo utaona hapa Yesu na Yohana katika kuzaliwa kwao hawakupishana sana. Kwa hiyo Yohana alizaliwa kwa makusudi ili Yesu aje afanye kazi yake vizuri. Ndiyo maana malaika Gabrieli alipotoka kwa Yohana tu, kwa mama yake Elizabeth, akaja moja kwa moja kwa nani? Kwa Maria Magdalena. Alisemaje? Ndio pale
Alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareth.
mji wa Galilaya. Ndio.
Mstari wa 26 umeishia.
Endelea pale.
Mstari wa 27. Kwa mwanamwali bikira alikuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbali ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Kwa mwanamwali bikira. Ndio. Aha.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja.
Akaingia nyumbani kwake. Akasemaje? Salam, uliyepewa neema, Bwana yupo pamoja nawe.
Naye alifadhaika sana.
Oho, hapo hapo kufadhaika. Malaika anapokuja kwako, jambo la kwanza utafanyaje? Utafadhaika, kwa sababu anakukuta sehemu ambayo ni ukutegemea kukukutwa hapo. Kwa mfano, nataka kumbariki mtu. Amen. Nataka kumbariki mtu, halafu unakwenda sehemu yule mtu unamtafuta mtu afu unakumkuta kwenye kona fulani hivi. Alafu yeye sasa, Mungu wangu, mtumishi kanikuta hapa. Kuna siku moja nilikuwa nimekaa sehemu hivi, nilikuwa napita njia, Nikamkuta kijana wangu mmoja hivi. Mimi nilimuona. Sasa kwa sababu nilikuwa nasema sasa huyu kijana ili asijisikie vibaya, nijifanye sijamuona. Sawa? Sasa wakati nakwenda hivi, sasa yeye amekaa hapo, mimi napita hapa. Haleluya. Mimi nikajifanya kama si unaangalia huko. Mimi kama simuone. Sasa yeye anajua mimi nimefanyaje, nimemuona ila tu. Geuka. Alichokifanya yeye cha kwanza, ndio kwanza akainuka, akaondoka kabisa eneo lile. Haleluya. Kwa nini? Alijua huyu baba anajifanya hajaniona, huyu kaniona. Kaniona kwanza kiroho na kimwili kaniona. Lakini nilimuondolea nini? Hofu. Maana tayari alishakuwa na nini? Na hofu. Kwa hata kama nilikuwa na ujumbe wake nisingeweza kumpa ule ujumbe. Haleluya. Lakini malaika Gabriel anafanya kazi yake vizuri. Anapomkuta Maria Magdalena anamwambia nimetumwa kwako hata kama una hofu. Alimwambiaje? He? Salamu.
Salamu. Uliyepewa neema, Bwana yu pamoja.
Uliyepewa neema. Bwana yu pamoja nawe.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake.
Akafadhaika kwa maneno yake.
Akawaza moyoni.
Akawaza moyoni.
Salamu hii
ni ya namna gani? Ehe.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Ndio.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu.
Basi ishia pale. Tazama, utachukua mimba, utazaa mwana na mwana ataitwa nani? Yesu. Ndio huyo anayekuja tarehe 25 mwezi wa ngapi? Wa 12. Na kuna kitu kinachokusikia na kupasha habari kabla ya Yesu kuzaliwa. Amen. Kuna kitu kinachokusikia na kupasha nini? Habari. Kwa hiyo kuna kusikia na kuongea. Na ndio maana yule bwana akapewa nini? Akapewa ububu. Mungu kumbe ububu alikuwa na makusudi. Maana yake angeenda kupasha watu nini? Habari. Haleluya.
Amen.
Angeenda kupasha habari, angeharibu dili. Dili zingine zinaharibikaga hapo kwa kupasha nini? Habari baada ya kusikia. Mipango inaharibika. Malaika huyu unauza yote huyu. Aya, nikimwacha tu huyu, mipango ya Mungu imeharibika hapa. Sasa dawa yake ni kwamba wewe hakuna kuongea, kwa bubu mpaka hapo utakapofanyaje, utakapopata mtoto. Kwa hiyo alipopata mtoto akaanza kufurahi, alipoanza kufurahi ndio akaanza kuongea sasa, ndio kuandika kitabu. Amen. Alikuja kuandika kitabu baada ya matokeo, baada ya ujumbe. Baada ya kusikia. Amen. Na wewe ukisikia usipashe watu habari. Amen.
Amen.
Sema leo ni siku yangu ya kupokea habari njema, na mimi naahidi sitotoa habari hii kwa jina la Yesu mpaka nibarikiwe.
Mpaka nibarikiwe.
Usije ukapewa na wewe ububu bure. Kaa kimya. Kuna mtu mmoja anasema bwana, anasema mtu anakuwa na kifua cha friji, ambayo friji inayogandisha. Freezer. Kifua chako kina freezer wewe? Ukipata ujumbe usemi. Wengine vifua vyao havina freezer, vinayeyuka mara moja barafu chwa. Akipata ujumbe tu huyo katoka. Nikwambie hivi na hivi na hivi na hivi. Tayari friji limeshatoboka. Amen. Kumbe unaharibu mipango yako pale wewe mwenyewe. Mwingine kapata scholarship, nataka kwenda nje, anaanza. Nikwambie kitu. Juzi nimepata scholarship, naenda zangu nje. Haleluya. Huyu aliyepata habari atafanyaje? Kama hajafurahia habari? Atavuruga tu. Atavuruga huo mpango, alafu kesho habari ya scholarship shwa imeyeyuka. Alafu unaanza kulalamika, hey Mungu, Mungu mbona nitendee miujiza? Mbona muujiza gani Mungu anataka kutetea?
Haleluya.
Amen.
Sema kuanzia leo, habari nitakayoipata itakuwa ni ya kwangu, kwa sababu najua kuna mafanikio mbele, kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo,
Habari yote yenye mafanikio lazima uwe nayo wewe mwenyewe ndani yako, usimwambie mtu. Amen. Sema haleluya. Leo hii sitatoa neno langu zuri la mafanikio kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako.